Sema tumekuja katika madhabahu ya Bwana. Inua sauti, tumekuja katika madhabahu ya Bwana. Mungu wa Israeli yupo hapa. Ataniponya, atanikomboa, ataniinua, atanikumbuka mahali nimepitia na mengine, mambo mengine ni mazito, Mungu atanikumbuka. Sema amen. Haleluya. Sitakaa nawe dakika nyingi. Nataka sasa kuingia kiuinjilisti. Nataka kuachilia, kuachilia, kuachilia ili tuondoke. Haleluya. Lakini kwa akili za Mungu, sio akili tu za binadamu kurusha kurusha, hapana. Nataka tubarikiwe. Haleluya. Ujumbe wetu wa leo ni kila mtu ametoka mbinguni na ana jukumu lake. Kila mtu ametoka mbinguni na ana jukumu lake. Every one of us comes from heaven and he has got his duty or area of jurisdiction. Kila mtu. Nisaidie kuambia mtu, wewe umetoka mbinguni. Wacha kuona sura yako ni mbaya. Nani anajua wewe unafanana na God? Wao wanasema ati ni wasupu, wao ndio wana sura mbaya. Wewe ndio unafanana na God. Piga Yesu makofi. Umetoka mbinguni. Haleluya. Nataka ni proof kimaandiko usikaone kana kwamba nimekuja tu. Yohana Injili katika Injili ya Yohana Mtakatifu 1 mstari wa 6. Palitokea mtu ametumwa kutoka kwa Mungu, jina lake Yohana. Haleluya. Imesema nini? Imetokea mnyama? Imetokea nini? Haya. Kwani Biblia yako imesoma nini?
Mtu.
Yangu imesoma imetokea mtu kutokea mbinguni, jina lake Yohana. Imesema ni mtu au ni mnyama? Haleluya. Imesema pepo au mtu? Sema mimi hapa kiumbe mtu. Sema mimi hapa kiumbe mtu. Nimetoka mbinguni. Haleluya. Unajua baba yako na mama yako mliumbwa siku moja tu. Ni kwa vile wao walikimbia wakakuja mbele ili wakufunge napi na diapers, ili wakulishe chakula. Lakini mliumbwa siku moja. Naye Mungu akaumba mwanadamu kwa sura na mfano wake. Mwanzo 1:26. Mwanzo 2 mstari wa 7, naye Mungu akajenga kitu kinaonekana sura mtu, akashuka akapulizia katika mapua, kile kitu kikakuwa kiumbe mwanadamu, kikawa na uhai. Genesis 2:7. Wewe umetoka kwa Mungu. Nataka niongee na mtu. Mambo mengi ukisikia watu wamejitia kitanzi ni kujidharau. Ukijidharau umedharau Mungu wako. Your background does not matter. Your roots, mahali umetoka does not matter. You are just a sojourner. Uko katika safari, you are in transit. Ni kama mtu apite hapa Nyeri anaelekea, alitoka Nakuru anaenda Nairobi. Akunywe kachai, aongee na watu kidogo, safari yake anaenda Nairobi. Na wewe pia katika dunia hii uko katika safari. Ambia jirani, ukiniona hivi tu niko safari ya kwenda mbinguni. Usikanione hivyo tu. Mambo mengi, kisirani kingi, kufa moyo mara mingi inatokana kwa wewe kujilinganisha, to compare yourself with somebody. Hii ni kisirani sana. Usikajicompare na mtu. You are original. Wewe ni wewe tu. Hata mkiwa mapacha, bado anaitwa fratano. Kuna mahali tu hamfanani, kwa sababu Mungu anajua amekuumba kwa sura na mfano wake, hakukuumba kwa sura ya mtu mwingine. Kwa hivyo mtu wote ni beautiful, mtu wote ni gorgeous, handsome. Mwambie jirani yako, today you look gorgeous. Na uweke swagi kidogo, today you look gorgeous. Hallelujah. Nataka nikutie moyo. Mungu anakujua. Oh, shahaba kasata. Wamekukataa katika boma yako mahali ulizaliwa. Lakini God ambaye aliwaumba na akakuumba anakujua wewe. Anajua hali ile unapitia. Usiwahi fika mahali useme heri singezaliwa. Wewe unatoa Mungu makosa, si mama yako na baba yako. Haleluya. Wewe umeumbwa kimaajabu. You are fearfully and wonderfully made. Haleluya. Kimaajabu. Yaani hauna mwingine wa kufananishwa na wewe.
Saa ingine wewe unatembeaga na swagi kidogo na unaweka kifua kidogo. Na, eh? Hallelujah. Because the Lord knows you. Umetoka mbinguni. Na sio kutoka mbinguni tu, umetoka mbinguni na akakupatia jukumu. Hallelujah. You came from heaven and God endowed you with something to do. Inaweza kuwa ni biashara. Ninyi wanaume nisikizeni, wacha kutesa mke wako. Mungu pengine ameamua mke wako ndio njia ya yeye kubarikiwa. Wewe hata ukikaa na nyundo utabarikiwa. Lakini ile njia Mungu ametengeneza nzuri sana ni huyu mwanamke. Pigia Yesu makofi, haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Imagine God amekuumba. Wewe si kitu ya kutengenezwa hivi hivi. Mimi nashangaa na wanasayansi ati sijui ulitoka kwa chimpanzee ukaendelea ukaendelea mkia ikaondoka. Wakati mliendelea kupika chakula ndio uso na midomo ikaendelea kuwa vizuri kwa sababu unakula chakula kimepikwa. Let me tell you, this is the biggest joke of the year. I am not a chimpanzee. They are not my relative. Hallelujah. Mimi ni binadamu. Hallelujah. I come from God. Mimi ni kipawa. Nilichujwa tu kutoka mbinguni. Pa! Wazazi wako wakapewa. Na wewe pia sema nilitoka mbinguni wazazi wako wakapewa pa. Ni vizuri ujielewe. Hallelujah. Wala mimi, verse 33. Tusome verse number 33. Wala mimi sikumjua Roho, lakini yeye Roho aliyenipeleka kubatiza kwa maji. 32 33. Nimeparaphrase kwa sababu ya muda. Yeye Roho sikumjua, lakini yeye alinijua, akanipeleka kubatiza kwa maji. Kwa hivyo Yohana Mbatizaji kazi yake ilikuwa kubatiza watu, na hiyo ndiyo kazi yake, na hiyo ndiyo jukumu yake. Akaitambua na akaifurahia. Akaondoka kwa makundi ya watu katika mji, in the city, akaenda katika jangwa ya Yorodani, akakaa mule karibu na mto Yorodani, akanena, akasemesha anga ya Yorodani. Watu wakiwa katika mijini wakasikia hofu ya Bwana, wakasikia utamu wa Bwana, wakasema hii sauti inatoka wapi? Tunasikia Mungu anainuliwa, tunasikia Mungu anasifiwa, tunasikia tu wema wa Bwana. Wakafuata sauti, wakafuata sauti, wakawa msururu ya watu sio wachache, wakaenda kwa Yorodani. Akawauliza, ninyi kizazi cha nyoka, kwa nini mnatoroka ghadhabu ya Bwana? He saw their sins, aliona dhambi zao, lakini wakatoroka kwa sababu alikuwa katika jangwa, akajua eneo yake ya kazi ni gani, kubatiza watu. Akawahubiria, akawapatia neno, wakatubu dhambi zao, akawatumbukiza kwa maji, kama vile tumekuwa kwa mto kubatiza watu. Hebu piga Yesu makofi. Kubatiza watu ni kuingia kwa maji tu na kutokelezea. Hii ingine ya hapa kwa uso, hiyo ni sarakasi. Hata padre alinifanyia hivyo na akanipa jina Tomaso. Hiyo ni sarakasi. Lakini wakati nilikuwa mtu mzima nikajifahamu, nikajua kubatizwa si jina la Kikuyu, ni jina la Kiyunani. Hata Kiswahili ubatizo, Kikuyu kubatizio, lugha yote kubatizio, ubatizo, lugha yote. Na ni kutumbukizwa chini ya maji na kutoka. Kumaanisha dhambi zako zote zikufe, utokelezee juu ukiwa mtu mpya, a new creation in Jesus Christ. Kazi ya Yohana ilikuwa ni kubatiza watu katika mto Yordani. Hakuna mtu alibishana naye, he was a lone ranger. Alikuwa peke yake. Ukijua jukumu yako, hamtabishana ati mimi nauza hii saa hii maembe yametokelezea, saa hii machungwa ndio imetokelezea, saa hii mandazi ndio imetokelezea. Unajua saa hii ni kupika chapo. Utakuwa katika eneo yako ya kubarikiwa. Inua mkono wako wa kuume, sema Baba, kwa sababu sema Baba, kwa jina la Yesu, nimegundua nimetoka mbinguni na umenipa jukumu langu. Kuanzia leo kanisaidie nikalitambue jukumu langu, nikaipende jukumu yangu kwa jina la Yesu. Piga Yesu makofi. Haleluya. Mimi wakati nilikuwa kufanya kazi nyingine kwa serikali, nilikuwa nasikia tu kuchoka, nilikuwa nasikia tu sipendi kwenda.
Ofisini sitaki nini, nikienda tu najikokota. Mpaka siku moja nakasikia sauti, nimekuita. Ndiposa nikaanza kuhubiri nikiwa tu katika kazini, kwa sababu nahitaji hizi pesa zinisaidie. Kwa sababu washirika saa ingine wanakuwaga wagumu, sema ngumu, mkono birika, sema mkono birika, sema hawatoi, hawalipi tithe, lakini sio nyinyi, sema sio sisi. Ninyi mko mbele. Hallelujah. So nikakaa, sauti ikaniambia sasa ni kuacha kazi. Nikaambia mke wangu, niambia sawa. Ukioa mtu ambaye hamsikizani kila wakati ni ngori, utakuwa na shida, utakuwa na kisirani. Lazima msikizane. Hallelujah. Akaona jukumu langu mahali nimeitwa, akasema ni sawa. Kwa sababu nikiwa katika madhabahu nilikuwa na furaha yote, nilikuwa naweka nguvu yangu yote, na hiyo ndio unastahili uweke nguvu yako yote katika jukumu yako. Ikiwa ni kupika mandazi, amka usiku, pika, chukua chai. Kama dada moja sitawaambia ni nani. Nikikuja kanisani na nakutana na yeye akienda tao kwa stage kuuza. Heko dada, usilale, amka, chukua mbinu zako uende katika nini? Your marketplace, na Mungu atakubariki. So nikaacha kazi. Kuna neno lile Mungu alinipatia kuhusu Nyeri. Ninaliona likitimia, huu ni mwaka wa 14, ninaliona likitimia na neno likitimia. Nilikuona miaka kama 18 iliyopita. Na wengine hawajaja, watakuja. Nimepitia magumu. Haikuwa tu blue na mkate. Haikuwa tu juice. Ambia jirani yako haikuwa tu juice. Kuna wakati nimekuja hapa nimelilia Bwana, nimelia, nimelia. Kiasi nimuulize Mungu kwa nini ukanitoa kwangu nimekaa vizuri. Alafu nikasikia roho inasema wewe, si ni Mungu amekupatia? Nyumba yangu inakaa bila mtu. Nikienda tu napata tu kuinua inua hivi tu blanketi ili nilale. Kwa sababu hakuna mtu anakaa huku miezi 6, miezi 5 kabla niende nyumbani. Lakini naomba Mungu anisaidie niwe nikienda 2 weeks. Si upige Yesu makofi anipe pesa ya mafuta ya gari. Hallelujah. Hebu sikia. Jukumu lako, kazi yako ndio uhai wako. It is your life. Ukiipenda kabisa kwa roho yote kwa dhati, wewe ni mtu kubarikiwa. Lakini ukikaa tu hata mimi sioni kama nitabarikiwa leo, sitaki. Kaa nyumbani, weka miguu yako hivi na ukae kama mtu ambaye ni lazy. Mzembe kikuta. Na matunda ya mzembe inakuwa tu ni huzuni kwa sababu hakuna baraka zitakukujia. Wakati wa kupanda mtu anasema ai, si kulima na mvua imenyesha na sitaki kutoka nitanyeshewa. Huu ni mzembe. Wakati kulikuwa joto watu wakalima. Wakati waliona mvua imekaribia wakasema kwa imani, wakachimba wakapata mahindi. Saa hii imetokelezea yako igari kwa duka unasema tu nitaenda. Procrastinators, hakuna baraka hapo. Lazima ujue bahati, lazima ujue kazi yako. Haleluya. Kuna mwanamke hapa, wewe ni mke wa mtu, utabarikiwa tu katika ndoa. Wacha hii panganga ya kusema hii ningeenda nianze duka nifanye hii. Tunza mume, ako na nguvu ya kifaru, fanya kazi na utabarikiwa. Lakini lazima ujue jukumu lako ni nini. Haleluya. Yeye alinipeleka kubatiza. Mungu ndio Roho Mtakatifu alikupeleka katika jukumu yako. Ikiwa hujapelekwa, lazima uombe kusudi Mungu akupeleke katika mahali pako pa kubarikiwa. There is a place, there is a geographical place of blessing. Na siku ya leo nitaombea watu kwa sababu ya jukumu lao, kazi zao, mabiashara zao. Haleluya. Mimi sijui kazi yako iko wapi. Kuna watu nimetabiria hapa, wewe kazi yako iko Jerumani. Kaniangalia hivi tu akanangalia. Saa hii wako Jerumani. Nikaambia mtu mwingine, she was an university, Kimathi University graduate, a lady. Ambia wewe utaenda Jerumani. Akaniambia tu who me? Unajua ukichangaa ndio unasema hivi who me? Unaangalia mahali imetoka. Hata Gideon aliangalia familia yao akasema, wa familia yetu hakuna mtu. Lakini Mungu alituma malaika akamwambia, Gideon, You mighty man of valor. Mtu mkuu wa Mungu shujaa. That is what you are. Wewe ni mfanyabiashara sugu ambayo transaction ni mamilioni. Sema ni mimi. Haleluya. Taka ubadilishe mawazo yako. Wacha kujiona wewe duni mahali umetoka. Wacha kuona ile kijiji cha kwenu. Wacha kuona brother zako, kaka zako na dada zako. Hakuna mtu ameenda beyond form 4. Wote wanakuwa class 8. Kajaribu sana akaenda class, I mean form 1, form 2. Ndiye huyu ametundikwa mimba. Sio ni kama mimi nitapita, utapita na kutabiria utapenya. Utapenya kwa jina la Yesu. Ati sijui watu wa kwetu hawabarikiwa katika business, na kutabiria wewe utabarikiwa. Kwa sababu umetoka mbinguni. Sababu ya kwanza umetoka wapi? Haleluya. Umetoka mbinguni na Roho Mtakatifu amekupeleka, amekupatia jukumu lako. So kazi iko wapi? Ni kujua jukumu lako ni gani. Warumi 11:29, the gifts and the callings of God are irrevocable. Mwito wako na kipawa chako Mungu hawezi akaghairi. Romans 11:29, the gifts and the callings of God are irrevocable. Wewe vile umekaa uko na mwito. Wewe vile umekaa uko na kipawa. Uko na jukumu. People are just so lazy. They don't want to know to start their calling. Upate kusimama katika jukumu nzuri. Lazima ukoroge koroge kimaombi, soma Biblia, kukaa chini ufundishwe hivi hivi. Mimi habari ya kupeana hatuwezi bishana na wewe. Nilifundishwa siku moja Nairobi katika KICC. Ukaja mhubiri mmoja kama huyu amekuja, mzungu, huyu ni Mkanania, akahubiri. Ladies ambao walikuwa mbele yangu, tuya baba. Ikafika wakati ya kupeana. Wakapeana. Wakatoa even golden rings, wakapeleka kwa madhabahu. Ukaitishwa tena, wakatoa viatu, wakatoa fulana jacket zao wakapeleka. Ati mimi ninakwama tu kwa wallet yangu, ati nitapata pesa kurudi Nyahururu na wapi? Nililia sana. Sana sana sana. Mungu wetu anapeana. Our God is a giver. And ndiposa Luke 6:38, give, it shall be given unto you, a good measure, pressed down, shaken, running over, shall men put in thy bosom. Sio mtu mmoja, men. Giving attracts receiving. Hallelujah. Huwezi ukakaa tu mkono umekuja hivi. Hata Mungu akikuja kuweka ataweka wapi? Itatiririka ianguke. Lakini ukikujua Mungu anaona your needs. Hallelujah. Hawa dada wakapeana. Nikaamka kiroho. Kuna watu lazima waamke. They should be jump started. Kama gari betri ikienda chini, lazima iwe utafute jumper ili inuke. Na sisi Roho Mtakatifu siku ya leo si atende hivyo kwa jina la Yesu. Haleluya. Na akutendea hayo na anitetee siku ya leo. Haleluya. Ukigundua umetumwa kutoka mbinguni katika kazi hayo unaifanya ya biashara, ya kufundisha, ikiwa ni shule, mahali popote huko, you do it with a lot of joy. Furaha itatiririka na wewe utakuwa mtu kubarikiwa. Hallelujah. And God will always visit you to bless you. Hallelujah. Sema mimi nataka utaje jina yako kwa sababu mimi naitwa mimi Muhorro, na wewe utaje jina yako. Sema mimi Muhorro, usitaje wewe utuitu hivyo. Utaje jina yako hasa kuwa kasuku. Mimi Muhorro. Hapana, nani huyo anarudia Muhorro? Sema jina yako. Mimi Muhorro nimetumwa kutoka mbinguni ili nikafaulu katika ndoa yangu, ili nikafaulu katika biashara yangu. Itaje biashara yako, taja biashara yako. Ili nikafaulu katika biashara hii, itaje. Nimetoka mbinguni, sema nimetoka mbinguni ili nikafaulu afya, katika afya yangu, afya ya watoto wangu, afya ya mke wangu, afya ya mume wangu. Sema amen.
Tuingie hapo hapo Mwanzo 2. Nasoma kama mstari kamoja tu lakini kana nguvu sana. Mstari moja, mstari wa 8. Genesis 2 verses number 8. Akawaambia, sasa tekeni mkampelekee mkuu wa meza. Hapana, sio hapo. Let me see it. It should be. Ile ninataka ni hii nimeandika. Bwana Mungu akapanda bustani upande wa mashariki wa Edeni, akamweka ndani yake huyo mtu aliyemfanya. Ni verse gani hiyo? Ni hiyo hiyo tu. Naye hapana, kwani ni niko wapi? Mchungaji yako mbali sana. Basi ni hiyo tu. Sasa inasema nini? Okay.
The Lord God planted a garden eastward in Eden, and let him the man whom he had formed.
Amina. Mungu Baba akapanda bustani upande wa mashariki wa Edeni, akamweka ndani yake huyu mtu aliyemfanya. Hebu sikia. Nataka upate theolojia vizuri. Kabla shamba la Edeni liweko, Mungu akamfanya, akamuumba mwanadamu. Kwa hivyo hakumuumba ndani ya shamba la Edeni, pahali pengine ambapo Biblia haijaelezea. Na mahali ambapo Biblia is silent inaamurisha na wewe unyamaze. Sijui ni wapi, lakini akamfanya mwanadamu. Alipomaliza inasemekana nini? Mstari tumesoma Genesis 2:8 ya kwamba yeye Mungu akapanda vitu, mimea, akaweka mpangilio katika bustani. Bustani ni shamba la matunda, akaweka onda, mpangilio mzuri katika hiyo shamba. Kulikuwa na miti, kulikuwa na mito miwili kubwa na vijito ambayo dhahabu aluvio gold ilikuwa inatiririka kando kando ya mto, akaziweka zote hapo. This is the secret. Wakati Mungu amekuita akakutoa mbinguni akakuleta katika dunia hii, ameumba, ametengeneza bustani yako. Your field, mahali your marketplace iko, ni Mungu ametengeneza, sio wewe unaenda kutengeneza. Already God ametengeneza. Na ukipata huu ufunuo utakuwa na ujasiri mahali unafanyia kazi, sio kukaa kiwasiwasi kila wakati. Hello? I don't know whether you are getting me. Mungu akamfanya kiumbe mwanadamu nje ya shamba la Edeni, sijui ni wapi. Alafu yeye mwenyewe akapanda mimea ya matunda, akaweka terrain nzuri, akaweka maji, vijito vya maji, akaweka kila hitaji la kiumbe mwanadamu ilikuwa katika bustani la Edeni. Katika mahali pako pa kazi, in your marketplace, that is where all your needs are going to be met. Ongea mtu akili zake ziinuke. Na tuliomba asubuhi, Mungu nipe akili nikamata neno lako. Hallelujah. We declare that. Kwa sababu ukikamata hii utaenda mbali. Nakwambia utaenda mbali. Hallelujah. Wewe mama uko hapa, penda mume wako. Anaweza kuwa ni mlevi. Pende tu hivyo tu. Anaweza kuwa ni mlezi tu, akikuja tu ni mtu. Usikasirike. Kuna siku inakuja. Ambia jirani yako kuna siku inakuja. Ataamka kutoka usingizini na atafanya kazi. Piga Yesu makofi, haleluya. Unaweza zusha utupe mtu ambaye atakuwa kusaidia baadaye. Vivyo hivyo mwanamke, usikaone tu ni mwanamke, ni binadamu, ni kiumbe mwanadamu na atakusaidia sana. Kuna siku moja nimeitiwa, niseme au niseme? Akiniruhusu nitasema tu, niseme au niseme?
Haya. Nikaishiwa kabisa. Za huku nje na jadani nikanunuliwa na mke wangu. Hebu mpigie makofi. Ukiona mwanadamu ameishiwa kiasi kile, na ni kwa huduma tu. Na nilikuwa tunashout, Jesus is, Jesus will bless you. Na viatu iko na nini? Na machimo huku. Iko na huiri. Huku chini imetoboka toboka. Lakini akaona jukumu lake ilikuwa ni kunisaidia nisimame vizuri. God bless you. Hallelujah. Nataka niongee na mtu. Kama singekuwa na kiumbe mwanadamu mke wangu, ningenunuliwa na nani? Na yako sitaki. Ninyi wanaume ukinunuliwa kitu na mwanamke utamfuata kama hizi, utamfuata hivi, utanusa tu amepita hapa. Utafuata tu. Nguo inabeba kitu inaitwa virtue, virtue. Hata ukinunua mtumba isemeshe na uitakaze. Wacha kuvaa hivyo tu, itakaze. These are deep things, deep secrets in the spirit world. Unanielewa? Mungu amekuwekea kila kitu unahitaji. Funguka macho. Oh God, open my eyes that I may see your marvelous works, that I may see the business that you have kept for me. Ili nikaone Baba, kanifungue macho, nikaone ile biashara ambayo nimenipatia, nikaone mamilioni, nikaone pesa ambazo ninastahili kutembea nazo, nikaone gari yangu, nikaone ai, piga Yesu makofi. Hiyo ndio maombi ninaomba kwa jina la Yesu. Nikikuja hapa, kabla ukuje asubuhi maombi, ninaombaga maombi haya. Ndiposa ninaona watu wamekuja. Bwana Yesu asifiwe. Baraka zako, utajiri wako uko katika marketplace yako, usidharau. Kwa sababu jambo la kwanza umetoka mbinguni. Mungu amekupatia jukumu, that is kazi. Roho Mtakatifu amekupatia. Hapa tumesoma Mungu akachukua kiumbe mwanadamu wakati alimuumba akamweka katika shamba la Edeni. Hukujipeleka kulingana na maandiko, hukujipeleka. Uko mahali upo kwa haki kibibilia. Kwa hivyo kaa na tabasamu, haijalishi imechocha namna gani. Nimetoka huku juu town, nilikuwa na watu wengi zaidi ya 100 na kitu, almost 200. Ikawa deni imekuja juu sana ya kulipa hall. Walinianzishia na 12. Baada ya mwezi mwingine ikaruka ikawa 23. Mwezi wa tatu ikawa 33. Na watu walikuwa wamekuja. Kuna siku nimebatiza pale pale Chania kwa bridge. Magari ambayo ilisimama pale ni zaidi ya 10. Watu nikabatiza watu wengi sana. Hakuna mmoja aliingia kanisani baadaye. Sikujua mahala pale majini ya mji imefunikwa pale. Saa hii nimejua, nimefanya spiritual mapping. Ndiposa na kupeleka huku. Wale wote nabatiza, hamuondoki hapa, hambaduki, mnakaa hapa mbarikiwe, kwa sababu hii ndio mahali penu pa kubarikiwa. Pokea ndoa yako, pokea biashara yako, pokea afya njema yako, pokea na watoto, pokea na ushindi katika jina la Yesu. Wakaniacha kwa ghafla kwa sababu hiyo majini. Nilikuja hapa na watu 10. Imagine kanisa watu 10. Nikatia bidii, katia bidii. Nakuja hapa tu. Hii eneo naiona ukikanyaga ilikuwa inatoka maji. Hakuna mtu angekuja hapa na ile viatu ya catwalk, sema catwalk. Hakuna, ungeingia ndani tu. Sasa ilikuwa ni maflat shoe. Hakukuwa na ukuta. Nikakaa mwezi mzima. Mungu wa Israeli akanikujia. Haleluya. Nikaendelea. Kanisa ilikuwa imefika hapa, ndugu yangu amefika kurudi pale. Madhabahu ilikuwa pale. Hata ilikuwa haja ya kutumia kipaza sauti kwa sababu tumezoea, tulikuwa tunatumia tu haidhuru. Tukaendelea. Na Mungu wa Israeli akakuja, nikaendelea kumuitia jina la Bwana, nikalitia jina la Bwana, ndiposa wewe uko na wengine ambao wako njiani. Piga Yesu makofi. Lazima ujielewe, ujifahamu umetoka wapi. Umetoka mbinguni kwa Baba na umewekwa katika eneo lako la kubarikiwa. Uipende, uidhamini. Na ikiwa wewe ni fundi wa nguo, wacha kutengenezea watu nguo ambayo inakaa kama ni jana au juzi. Tengeneza nguo safi nzuri ili watu nao watafanya malifaro. Ambia jirani yako malifaro. Nasema, hii nguo ilitengenezwa wapi? Ni fulani. Nasema kidole hiyo hapo. Anaenda anakuja. Lakini ukiwa watu wa kutengeneza Skati inaonekana na ni msichana unatengeneza kama ni mama wa miaka 70. Ai, hakuna mtu atakuja. Utakuwa umeharibu. Haleluya. Mungu wa Israeli atusaidie. Tumesema Mungu ameandaa kazi yako na tumeiona. Amekuchukua kutoka mahali alikuumbia, akakuchukua juu, akakupeleka katika mahali pako pa kubarikiwa. Sasa kazi yako ni kuanza kufanya kazi. Kuna watu wamebarikiwa sana na elimu, kuna watu wamebarikiwa na pesa, lakini ni mlazy, ni mtu ambaye very lazy. They don't want to work. Hata Paulo akasema siku moja akisaidiwa na Roho wa Mungu, mtu ambaye ni mlazy asikule, aachiliwe akufe kwa njaa. Mungu anisaidie na akusaidie. Tuko na majukumu kutoka mbinguni. Hebu tusome mstari wa mwisho. Genesis 2 verse number 15. Bwana Mungu akamtoa huyo mtu akamweka katika bustani ya Edeni, ailime na kuitunza. Your job is to dress it and manage. Dress and manage. Taking care and management. Uilime na uitunze. Wale ambao wamelima shamba, kuna miiba inaitwa bingiri. Ukiweka mikono hivi inadunga wewe, na nikamwiba fane ene side kakikaka na kudunga. Hiyo lazima ulime. Kuna vitu vingine huwezi enda huko na best nguo yako ya Sunday best. Lazima uende na manguo ambayo ni ya kulima. Kuna mchanga, kuna nini, lakini baada ya miezi fulani unavuna, unafurahi. Mwanzo wa kitu lazima uwe mgumu, lazima uwe mzito. Lakini ukitia bidii na utie subira, utainuka na utakuwa mtu kubarikiwa. Uilime, utunze. Na kulima shamba sio mchezo. Oh, Mkristo anataka kulima shamba yake vipi? Soma Biblia, omba maombi ya kufunga saumu, mwimbie Mungu nyimbo za saburi, fellowship, fanya ushirika na watu wote. Usikae katika dini yako. Huku kwa Baba hakuna dini ya Redeemed. Utakuwa watakatifu. Haleluya. Kwa hivyo anza kujizoeza, kwa sababu huku hakuna kadini yako. Hata ikiwa bishop wako ni akibishop kama wangu, huku sisi wote tutakuwa believers wa Yesu. Haleluya. Kondoo wa Yesu. Na sisemi hivyo kudunisha mtu, hapana. Nataka kukuambia kwamba jukumu ambalo Mungu amekupatia, be very careful, ukae katika hiyo jukumu na mwambie Mungu anisaidie sana. Wewe hujaumbwa na Mungu kuwa maskini. Wewe hujaumbwa na Mungu kuwa mtu wa kugojeka gojeka ovyo ovyo. Wewe hujaumbwa na Mungu uwe mahali unafanya kazi, mashetani wanapanga, wanakuhamisha kila wakati. There is a call in heaven. Kuna Mungu amekupatia jukumu. Simama hapo useme mimi sibanduki, siondoki hapa. Ninyi mapepo mfanye nini? Hapa siondoki. Nitabarikiwa hapa kwa sababu nitoka mbinguni, nikatengenezwa, nikaumbwa vizuri nje ya shamba la Edeni. Mungu akanichukua, akanipeleka katika shamba la Edeni. Ni hapa biashara yangu, akanipeleka puchu. Siondoki hapa. Shetani anataka kusikia mtu ambaye anachukua Biblia vizuri. Yesu akamshinda na kumwambia imeandikwa, it is written. Na wewe lazima umwambie it is written. Si ati hajui, lakini atamisquote ili akukamate. Oh, masaka hapa na ramayando roboshi. Raribori ariboshi na mahakasai. Oh, Mungu kanikumbuke. Oh God, remember me. Oh, masaka yando roboshika. Oh, masaya torobosika kanamae. Kuna watu hawajafika katika majukumu yao, eneo lao la kubarikiwa. Ninakusihi, omba sana. Mwambie Mungu, kanisaidie nikajue Mahali pangu pa kubarikiwa, hata ikiwa ni kuhama Nyeri, so that you can go to a geographical place of blessing. Mwambie Bwana kanisaidie. Nataka kuongea, mwambie Bwana kanisaidie nikajue mahali pangu pa kubarikiwa, so that I may know my marketplace. Shehaba kanamaria roboso robozai. Nataka usimame kwa jina la Yesu. Oh, masi paitaria robasa rabazai. Asante Bwana Mungu wa majeshi. Nataka ujue kitu moja. Ile mafundisho nimekuletea yanataka akili, ukaende kuifanyisha kazi. Nataka niombee watu hapa, nitawapaka mafuta. Umesikia unataka kuanzisha biashara, nataka nikupake mafuta ya kuprotect na akili zako zipate mwelekeo mzuri katika hiyo biashara. Walio katika biashara pia nataka nikupake mafuta kwa haraka haraka ili ukajielewe na ufanye kazi ile Mungu amekuitia. Nimekupatia nafasi ukuje kwa haraka, muda umeyoyoma sana. Kwenda kukuona. Oh, Rashala Bahana Basa. Oh, Jesus, I love you.
Ngĩte magegania ndingĩhota gũtarĩria, ndingĩhota gũtarĩria, ndingĩhota gũtarĩria.
Nataka unisikie vizuri sana. Hii sio kawaida tu. Rohoni kuna mambo yanafanyika. Katika mahali umetokelezea katika ukoo wa kwako, pengine hakuna mtu amewahi kufanya biashara, pengine wewe ndiye wa kwanza. Na ukiwa wa kwanza itakuwa na matatizo sana, kwa sababu unafyeka mahali ambapo hakuna mtu wa kwenu amewahi pita. Lakini kwa sababu ya Bwana, msaada wa Bwana utapenya. Nataka uelewe kabisa ya kwamba sio wewe, ni Mungu anakupenyeza. Oh Jesus, we love you. Oh, Nikupaka tu karibu hivi. Endelea. Endelea na kumshukuru Bwana, mwambie asante. Mwambie asante. Mambo yanatendeka rohoni. Mambo yanatendeka rohoni. Mambo yanatendeka rohoni.
Ndimĩagĩra mũgate na mahoya
Mambo yanatendeka rohoni. Pokea biashara yako. Pokea maarifa. Ufanye biashara Hapa niko na mamilionea.
ciaku.
Niko na mamilionea kwa jina la Yesu. Hapa niko na mamilionea. Ora baba shaka la baba shaka. Ora baba shaka. Niko na mamilionea hapa. Oh Jesus. Niko na mamilionea hapa. Niko na mamilionea hapa. Roho wa Bwana akutembelee leo na usiku. Kuanzia leo uanze mambo ambayo yatakuinua, mambo ambayo yatakupenyeza katika biashara yako. Pate maarifa, pate breakthrough. Pate breakthrough. Hebu sikia maombi haya. Baba, katika jina la Yesu. Hawa wapendwa wamesimama katika madhabahu hii kwa imani. Pengine katika ukoo wa kwao hakuna mtu ambaye fanya biashara ile wanafanya, lakini kwa neema ya neno lako na kwa damu ya Yesu Kristo ninawaombea leo, watapenya. Watapenya katika hiyo biashara. Mashetani ambao ni ya kiukoo, iwe ni nani amekufa au ako hai, maneno yake haitamzuia, haitamsubaisha. Huyu atapenya, Watapenya mizimu ya kwao. Sikia neno la Bwana, ninakufyeka kwa damu ya mwana-kondoo. Ondoka katika njia zao, ondoka katika biashara yao. Hao wanapenya, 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 wanapenya. Pesa kuanzia siku ya leo ikutafute. Waliojaribu kukuroga, waliojaribu kuroga biashara yako, kuanzia leo katika roho na mwilini, wachanganyikiwe, wachanganyikiwe, wakakuache. Vikao ambao wamepanga, Isaiah 54:15 haitafua dafu, kwa sababu Mungu wa Israeli hatakuwa katikati yao. Chochote ambacho watapanga itaporomoka, itatawanyika, na iwe hivyo rohoni na mwilini. Kuanzia leo nakuambia uende ukafanye kazi kwa ujasiri, kwa ufasaha wa Roho Mtakatifu na neno la Bwana. Wewe umeshinda. Kuanzia leo fanya biashara. Kwa leo fanya biashara, dhibitika katika maeneo yako, na ni katika jina la Baba, la Mwana na Roho Mtakatifu na kuamini. Simama hapo nikupatie mawaidha. Chochote ambacho kimetoka kwa Mungu kinadumishwa na madhabahu na maombi. Hata ndoa kupitia hapa, lazima ndoa hiyo uidhibiti na ikae katika madhabahu.
Ingĩhota
Lakini watu wakibarikiwa wanaanza kusema hiyo kanisa ni ya mabati, na ukiwa huna kitu. Katika mabati Mungu akanena, unataka kwenda mahali utapaki gari yako, na si baya. Imagine hawana parking, ni Mungu anapeana, na tunaenda mbali, tunaenda mbali. Ninatabiri mwaka ujao katikati hii kanisa tutakuwa tumebomoa na tumejenga ingine imesimama vizuri. Haleluya! Ni kwa sababu ya Mungu. May the Lord bless you. Mungu akutende mema.
ũrĩ wa gĩtũmi.